Naitwa Hassan Ali Mzee, ni mwenyekiti wa ZATO, Jumuiya ya Watembezaji na Wasambazaji na Waratibu wa Shughuli za Utalii, kwa kifupi ZATO au Zanzibar Association of Tour Operator. Ni jumuiya ambayo imeanzishwa kwenye miaka ya 93 na ambayo imeendelea kukua, na ni moja majukumu makubwa ya jumuiya yetu ni kufanya advocacy na marketing, kwa maana kwamba tunafanya marketing kuipromote Zanzibar, kuiuza Zanzibar ndani na nje ya Zanzibar, na tunafanya advocacy pamoja na taasisi za serikali, taasisi binafsi katika kutengeneza mazingira mbadala au mazingira mazuri ya kitaratibu, kanuni na sheria za kumfanya mfanyabiashara pamoja na mtalii kuweza kufanya kazi zake kwa urahisi zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba utalii tunakuwa na utalii endelevu na wenye tija kwa pande zote mbili, yani serikali pamoja na wananchi na mfanyabiashara husika. Hayo ni majukumu ambayo ZATO ni majukumu ya msingi na tunao wanachama wetu, na katika kufanikisha masuala haya tumeweza kuratibu mambo mengi na tumeweza kutengeneza mahusiano mazuri na serikali kiasi ikapelekea kwamba hata mwaka 2011 kubadilisha sheria ile ya utalii kuweza kuruhusu makamishna kutoka ndani ya private sector kuwa makamishna. Na kwa bahati nzuri, na ndio maana naweza nikakwambia ukiangalia train ya utalii Zanzibar jinsi inavyoweza kukua, hasa ukiangalia kutoka 2011 baada ya kubadilisha ile sheria. Na kumbuka kwamba kwenye 2011 tulikuwa tunapokea kwenye watalii 135,000, 140,000. Nao tuko karibu tunakimbilia watalii 600,000 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona hiyo yani ongezeko ambalo nini. Vile vile tuna mazungumzo ya karibu sana na tuenda tukafikia final na idara ya makumbusho ya Zanzibar ambayo wao ndio wenye heritage ya Zanzibar na historia, kuona jinsi gani tunaweza kushirikiana nao kuweza kutunza historia ya Zanzibar, kuweza kuipromote historia ya Zanzibar na kuweza kusaidia watu wetu katika kuweza kupata ajira kwenye masuala ya utalii.
Pamoja na yote hayo ambayo tumekuwa tukifanya, ZATO kama ZATO kama jumuiya nyingine, tunashukuru tumekuwa na mafanikio kwa kiasi kikubwa. Na miongoni mwa mafanikio hayo katika jumuiya yetu kama nilivyoelezea hapo mwanzo, kwanza ni kuongezeka kwa members wetu. Sio kwamba kila siku zikienda mbele members wetu wanashuka, isipokuwa wanaongezeka. Kwa hiyo hii inatupa faraja kubwa sisi kuona kwamba tour operators nyingine ambazo bado hazijawa members wa ZATO, kwa hiyo wanahisi au wanaona kwamba ipo haja ya kuweza kujiunga na ZATO na sisi tuweze kupata mafanikio yale ambayo yanapatikana. Lakini swala jingine ni mashirikiano na serikali. Kama tunavyojua kwamba hizi NGOs au private sectors ni muhimili mkubwa sana au muhimu sana katika swala zima la uchumi wa nchi. Kwa hiyo sisi kama sisi tunatambua umuhimu wetu kwa serikali, lakini na vile vile na serikali inatambua umuhimu wetu. Kwa hivyo hadi sasa serikali inajaribu kutushirikisha katika sehemu mbalimbali na hususan sehemu nyingine za kimaamuzi. Tumekuwa tukiwakilisha kwa kutoa wajumbe kuingia katika bodi mbalimbali za serikali. Kwa mfano tuna kamishna ambaye yuko ndani ya kamisheni ya utalii, tuko na mjumbe ndani ya bodi ya barabara za Zanzibar, lakini vile vile
Kazi yetu kama ZATO vile vile ni kuhakikisha kwa kuwa tunafanya utetezi katika sehemu mbili au tatu kuu. Ya kwanza ni kwamba ni masuala ya kimazingira, au kwa ujumla wake ni kusema kwa kuwa ni kujaribu kuwashawishi memba zetu waweze kufanya utalii ambao ni unajali, utalii unaojali, au kwa kizungu tunaita kuita responsible tourism. Sasa responsible tourism ni njia pekee yake ya kuweza kufanya utalii Ukaweza kuwa endelevu. Sasa focus yetu katika utalii endelevu iko katika sehemu mbili kuu, ambayo ya kwanza ni social economic aspect, ni kwamba tunajaribu kutaka kuhakikisha kwa kuwa utalii tunaofanya unazaa matunda ya kiuchumi kwa wale wanajamii walioko pale. Tunachokitaka kukifanya ni kitu gani? Ni kitu gani tunajaribu kuwashawishi members wetu? Ni kwamba tunataka utalii ukubalike, tuwe na utalii ambao jamii yetu wanaokubali, na jamii kuweza kuukubali utalii ni kuweza kunufaika. Lazima tuseme ukweli, kwa kuwa kama utakwenda kufanya matembezi katika kijiji fulani, unakwenda alafu unaondoka, wanachokiona ni kwamba umewapelekea wazungu na kuondoka, hawaoni faida yoyote ya wewe kwenda pale. Kuna wakati wanaweza akaamua kwa kuwa huu hauna maana kwetu, au wanaweza akaanza kusema kwa kuwa huu utalii unatuharibia hata culture yetu. Lakini ikiwa watafaidika, then tunaamini kwa kuwa wataupenda, wataudhibiti na wataukubali na utakuwa endelevu. Na katika kufanya hivyo, kwa sababu tunazungumzia ni socio economic, ni kwamba tunataka kwa karibu sana kuwa involve ile community yenyewe, na the way tutakavyokuwa tunataka wawe involved ni kwamba sio kwa sababu ya kuwagaia chochote, sio sababu ya kusema kwa kuwa unawapa madawa hospitalini. Tunataka wao wenyewe waweze kujiendeleza.